Tuko wewe.
Eh, amesukumwa pale, kaombewa nafasi.
Hey. Hebu katoto wape wakumbushe ilivyokuwa pale kwenye studio.
Yaani mwanzo alifika pale kwanza amechelewa, sema kuwa tayari wani walikuwa namalizia malizia hiyo opportunity ya free ya kurekodi.
Mm. Mm.
Amefika pale na makelele tu, matusi, nini.
Mm.
Mwenzake akawa basi mzuri zaidi kumwombea nafasi.
Ndio.
Akaingia pale anataka kurekodi, yaani hata wamshughuliki.
Aha.
Watu wamempa mgongo, wamwambia haya basi rekodi ukaende.
Aha. Aha.
Akaanza kurekodi, no one was bothering, only for her to start singing.
Yeah.
And the voice just attracted them. Kidogo kidogo akamuita pale yule producer sasa mkuu, njoo kaone haya maajabu.
S2Kizzy.
Akaja akaona kweli ni maajabu, sauti nzuri. Lakini kila anapotaka kumrekodi yeye, ampost dunia imuone, yani Diamond Platnumz alivyosema mwenyewe, aweze kumuona, simu imejaa.
Eh.
Simu imejaa. Simu imejaa. Na sasa ile mbaya zaidi ile kusema wacha ni rekodi nitacheza baadaye hata kama umeondoka. Umeme ukafanya mambo yake.
Ukakatika. Sasa ikawaje yani baada ya hapo mambo yakawaje sasa?
Yeah, kwa baada ya hapo akaniambia subiri kama dakika 5 umeme urudi.
Aha.
Lakini umeme haukurudi.
Ah.
We.
Kwa hiyo ikabidi nikaambiwa nenda nyumbani kesho uwahi mapema sana asubuhi.
Mm.
Maana ni kama napewa favor, yani kwa sababu muda ulikuwa ushaisha tayari.
Nenda uje kesho.
Mapema sana. Alafu kesho ilikuwa ni siku ya shule.
Aha. Ah!
Nilikuwa nasoma advance kipindi hicho. Sijui form 5.
We.
We.
Yeah.
Sasa ukachagua?
Nikaja studio, sikwenda shule.
Aha.
Na shule kulikuwa sijui kuna mtihani, zile testi testi zile.
We.
Yeah, nilikuwa nakimbia sana testi shule.
Ulisacrifice.
Sana, yani marafiki zangu wale ambao walikuwa wana akili, wale vinara wa darasa wale, walikuwa wananisema sana.
Eh.
Yani walikuwa wananiona mimi kama mjinga, siwazi kuhusu future yangu, si unajua vile.
Mm, mm.
Ya, wananisema, Yasmin hauji shule unaenda studio. Hivi una akili kweli mamako akijua, yani hivyo. Sometime naenda shule, labda nimeambiwa studio niende saa 7.
Kesi. Mm.
Shule tunatoka saa 10 au saa 11. Kwa mimi naenda shule, ikifika ile break ya saa 4 naacha begi langu shule.
Mm.
Ah.
Napita pale getini, maana getini ukipita na begi si rahisi kutoka. Kwa napita bila begi na karatasi nyeupe na kalamu. Nasema naenda kutoa kopi pale stationery.
Ah.
Mlinzi akiniruhusu naondoka, naenda nyumbani, mamangu yupo kazini, navaa nguo zangu, huyo naenda studio.
We.
Ya mamangu akirudi anajua tu nimetoka shule fresh, kumbe hamna.
Ah, sasa hii haikuaffect masomo?
Ah, si sana maana haijani affect sana. Hata hivyo advance nimefaulu vizuri, nimeenda nikachaguliwa kwenda nini university.
Na kwa hivyo ulipita vizuri?
Yeah.
Haukufeli ati kwamba kwa sababu ya kipaji chako.
Sijafeli.
Ulijua kubalance. So ulimanage kwa S2Kizzy kurekodi ngoma?
Yeah, ni rekodi. Kwanza watu walikataa wakasema tunapiga mawe, sio ni nini. Maana hiyo sasa inakuwa si sawa, mtu hajalala, katoka mkoani, anang'atwa na mbu, hajarekodi, alafu mimi nimekuja siku za mwisho rekodi, kweli. Kwa hiyo ikabidi yule producer Troni anihamishe studio.
Eh.
Anipeleke studio nyingine ya rafiki yake. Maana pale nisingeweza, watu si unajua wanaume wana fujo.
Oh. Chuki ilikuwa ime. Mm.
Ya, wanaume wana fujo. Kwa hiyo
Sasa hivi wanakuona uko wapi? Ehe.
nikaenda studio nyingine, nikarekodi nyimbo. Hiyo nyimbo nilirekodi nyimbo nyingi nyingi kama 3 hivi.
Mm. Mm.
Yeah. Sasa yule ambaye alishawahi kunisukuma, kunipiga kikumbo, akaanza naye kunipenda.
Eh.
Ah.
Ah,
Ah.
Ananiambia, ah, msanii wangu sijui nini nini,
msanii wangu
Hey.
ananishika mpaka bega.
Hey.
Pale tukiwa tunapita pale, ananiambia nyie msimguse msanii, yani akaanza sasa kuwa kama ana nini nini, kama
Ah.
yeye ndio anakulinda eh.
anamshangaa. Lakini ile siku iliniuma sana, lakini basi.
Huku wewe mwambie baadaye kuwa
Ah, no, sijawahi kabisa. Nilikuwa namwangalia.
Yaani kikumbo chote kile.
Yeah, alinipiga kikumbo, aliniangalia vibaya, alinisema ni sasa unakuja kufanya nini?
Na ndio akaondokea kukupenda zaidi.
Yeah, akaniambia, mpisheni msanii wangu. Ndio hivyo.
We, sasa Diamond alipata kukuona kama S2Kizzy alivyokuwa anadhamiria?
Sijui, lakini nice.
Alimtumia kazi yako?
Yeah. Yeah, alimtumia nadhani.
Hukujua labda wewe mwenyewe pia hukufuatilia kujua Diamond alisemaje?
Na bana. Unajua kipindi kile nilikuwa bado sinajitafuta, afu wale tayari wasanii wakubwa huwezi kuwa una nini nini sana, ila unakuwa unaomba tu Mungu labda asaidie iwe hivyo.
Mbona hukutaka kujua? Kwa hivyo hamkupata kwa hata kuona na Diamond wala Diamond kuweza kucomment kuhusiana na kipaji chao kizito.
Ah, hapana, hapana.
I say you have a story to tell.
safari. Hey.
Safari yako ni we.
Safari moto.